Leo story iliyo make headline ni kuhusiana na Morrison kuwaniwa na Simba Sports Club. Na baada ya fumbo la muda mrefu juu ya sakata la kiungo mshambuliaji wa Dar es Salaam Young African Bernard Morrison kwamba amesaini kweli Simba au ni stori za kijiweni tu, hatimaye kweli umeanikwa huku sababu kuu nne zikiwekwa hadharani. Sababu hizo zinaonyesha waziwazi kwamba Morrison ishu yake na Simba Sports Club mchezo umeisha na mchezaji huyo amesaini mkataba wa kuichezea timu hiyo. Sababu ya kwanza ambayo inahusisha Morrison na Simba Sports Club ni kununuliwa vifaa vya mazoezi na kigogo wa Simba. Sababu ya kwanza ambayo iliwekwa hadharani na chanzo chetu katika kuhakikisha Morrison amejiunga na Simba Sports Club ni uamuzi wa kigogo mmoja wa Simba ambaye hakutajwa jina lake kumnunulia vifaa vya mazoezi Morrison. Morrison amenunuliwa vifaa vya mazoezi na kigogo mmoja wa Simba. Miongoni mwa vifaa hivyo ni treadmills, kile kifaa cha kukimbilia cha mazoezi ambapo anacho nyumbani kwake akiendelea na mazoezi hayo. Sababu nyingine ni uhusiano wake na Yanga. Tazama kwa sasa uhusiano wa Morrison na Yanga ulivyo, si mzuri. Hivyo ni sababu nyingine kuonyesha kwamba jamaa hawezi tena kwa hapo, kwani tumeona wachezaji wengi wakiwa na migogoro na timu yao huwa wanaondoka. Wiki hii hajaenda mazoezi wakati wenzake wakijiandaa kucheza dhidi ya Singida United. Kama unakumbuka ile siku baada ya kutolewa uwanjani hakukaa kwenye benchi na kuamua kuondoka. Ile ni ishara ya kuaga, kwani hata alipotoka alionyesha ishara ya kuaga mashabiki kwa kuwapungia mkono. Sababu nyingine ni kuhamishwa nyumba. Kwa sasa Morrison anakaa nyumba nyingine tofauti na awali alipokuwa akikaa, ambapo aliwekwa na mabosi wa Dar es Salaam Young African. Anapokaa kwa sasa ni sehemu fulani hivi ya kifahari sana, ambapo taarifa zinadai yule kigogo aliyemnunulia vifaa vya mazoezi ndiye aliyemhamisha nyumba. Sababu nyingine ambayo ni ya mwisho, anakaa karibu na mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere. Na sababu hii ambayo ni sababu ya nne, si kuhamishwa tu, bali anapohamia kwa sasa ni karibu kabisa na mshambuliaji wa Simba Sports Club Meddie Kagere, ni kule maeneo ya Mbezi Beach. Hivyo ni jirani yake Kagere kwa sasa. Baada ya kutolewa kwa sababu hizo, Morrison alipotafutwa kuzungumza hilo alisema hivi: kama nilivyosema, mimi nafahamu mkataba wangu unamalizika Julai 15. Hivyo kwa sasa nilichopanga ni kuondoka na kurejea kwetu Ghana kwa ajili ya kupumzika, kisha mambo mengine yaendelee. Huyo ni Morrison ambaye amenukuliwa hivyo. Hatua nyingine, mgana huyo ameongeza kwamba amekuwa na hofu kuhusiana na mashabiki wa timu hiyo tangu baada ya mechi yao na Simba Sports Club ya kombe la shirikisho ambapo aliondoka uwanjani baada ya kutolewa. Nimekuwa na wasiwasi tangu baada ya mechi ile kuhusiana na mashabiki kwa sababu niliondoka baada ya kutolewa uwanjani. Nimekuwa nikihofia juu yao kwa sasa. Hivi karibuni Morrison sakata lake na Yanga juu ya mkataba wake lilifika katika makao makuu ya shirikisho la soka Tanzania TFF na kujadiliwa kwa kina. Katika majadiliano hayo ilielezwa Morrison ana mkataba wa miaka 2 na Dar es Salaam Young African ambao unamalizika 2020, lakini mwenyewe anasisitiza kwamba tayari amemaliza mkataba wake na Yanga.